Mama, kuna majambo mengi nasikia mtaani, kikweli mimi hayakunipendeza. Tunaonekana tuna mambo machafu machafu mengi. Watu nawasikia wanazungumza, kuna familia zingine zinapandana kama kuku. Manake mimi natukanika, naonekana mimi kuku kwa maasi yako unayofanya. Sasa unajichukuliaje kama wewe mzazi? Kwa hiyo unajiona mimi ni mpumbavu, si ndio?
Hapana baba, mimi sihusiki kabisa na wala sikufanya yote kwa dhamira yangu.
Unagombana na mumeo ili kuja kunitia aibu hapa mtaani, nionekane mimi sina maana au sina uwezo vizuri kuwalea watoto wangu. Eti unajiona wewe una swali, una swali nini wewe? Wewe una swali nini, Firauni mkubwa wewe?
Baba, mama yeye ndo anajua kila kitu. Yeye ndo aliniwekea kinywaji na hicho kinywaji alichonipa ndo kilikuwa kina kilevi.
Kwa hiyo mama yako anajua kila kitu, si ndio?
Ndiyo baba.
Sasa mimi nitamkomesha. Tena nikwambie jambo moja, nitapokutana na mama yako, wallahi wa billahi, kama talaka haimuhusu sijui, kama hajaniambia maneno mazuri ya kuniridhisha katika kichwa changu, talaka inamuhusu.
Hapana.
Tena na wewe nikwambie, ukirudia Mungu, toka hapa, toka. Mimi watu wengine sijui wapoje, sijui maskini. Mtu ajili anafanya ibada, kumbe anafanya zinaa.
Jema, Niki,
Ndio.
mnajua matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsamehe mkeo, tufanye yale yote yamekwisha. Rudisha kumbukumbu zako nyuma, msamehe mkeo. Angalia mwanao yule anapata shida. Kwa hiyo wewe unafurahi kabisa mwanao akipata shida, si ndio?
Mama, yaani mimi kumsamehe mke wangu nahisi kama nitakuwa nimechukua joka linalomeza watu yule, au nimemchukua mnyama anayeua watu yule, alafu nikamweka ndani mwangu, kila nikimuona namuogopa.
Kamili, hebu fanya kama alivyosema mama, msamehe mkeo. Alafu alishasema kwamba imetokea ni bahati mbaya, yaani mpaka anasema ni kiasi kwamba ameshindwa kuvumilia hili jambo zito, namna gani ambavyo ameshindwa kuendelea kubaki nalo. Sasa ulitaka nyamaze kimya afu uje usikie kwa watu kwamba yule mtoto sio wa kwako? Hmm? Alafu kuna kitu ambacho tulisahau. Sema ni vile tu na ndio lilipotokea jambo hili kila mtu alikuwa yupo tayari ameshakuwa na hekaheka. Kwani ye mwenyewe Ramu anajua kama yule mtoto ni wa kwake? Ili baadaye isije katuletea shida. Kamiliki. Yaani chukulia sasa kwamba ningekuwa ni mimi mdogo wako, halafu limenikuta jambo kama hili.
Dada,
Hebu msamehe wifi arudi nyumbani.
unajua dada, nikwambie, wewe unajua mimi mke wangu jinsi gani nilivyompenda. Naumia dada yangu, mimi naumia, mimi binadamu, mimi na moyo eh? Mwanamume yoyote anifanyiwa jambo kama hili lazima ataumia moyo wake. Mama, kwa tusiachane nalo hili swala.
Hata vitabu vya dini vimeandikwa, samehe 7 mara 70. Wewe ni nani hasa mpaka vibebelee hivyo vitu? Samehe, yule ni mkeo.
Mimi nimeelewa. Sawa, mimi nitamfuata.
Sawa?
Ah, Mimi nitaenda na wewe.
Sure. Hivi kwa nini unapenda sana kunisumbua sumbua? Eh? Unataka nifanye jambo gani labda ujue mimi nakupenda? Hebu nielewe basi Sho, nini ninachomaanisha kwako. Kwani kila siku zinakuwa kona kona tu.
Hivi wewe unajua umeniharibia maisha yangu sehemu kubwa sana. Hujalizika mpaka sasa hivi bado unaendelea kunifatafata.
Sikia Sho. Hebu atufanye imepita. Hapa tunaongea katika utawala mwingine kabisa. Sawa. Sasa ili yote asitokee hayo, hebu basi nikubalie tu ombi langu Sho. Mimi nakupenda sana wewe. Isitoshe Sho, mimi naye tuna mtoto. Na mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa kwa nini unakuwa sio muelewa?
Sawa, nimekuelewa. Una lingine?
Mimi nashukuru kwa hilo. Ila kama utakuwa kweli umenielewa na umenikubalia kutoka moyoni, basi naomba nipige kisi. Asante. Hapo sasa hata mimi sasa moyo wangu umeridhika. Eh? Alafu utaona sasa kama tutakuwa tunasumbuana sumbuana kiasi hicho.
Kamiliki. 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 Kamiliki, amka. Kaka, naomba mnisaidie. Kaka, nisaidieni, naomba mnisaidie.
Tatizo nini?
Ameanguka tu kakaangu. Nisaidieni.
Anaangukaje? Ameanguka nini? Pesha au nini?
Nyumbani huko. Nyumbani huko.
Haya, chukua viatu.
Mama, pamoja na kuja kuwaona, kuna jambo pia limenileta mamangu. Nilikuwa nina mazungumzo. Nilikuwa ninaomba mamangu unijaribu kuniombea msamaha kwa mume wangu. Ukweli ninateseka sana na niloyapitia nimejifunza pia mamangu. Nilikuwa naomba unisaidie kumuomba msamaha mume wangu. Nahitaji kurudi tena kwenye familia yangu. Nahitaji kumlea mwanangu kwa mapenzi ya baba na mama. Naomba unisaidie mamangu.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Nitajaribu kuongea na mume wako. Toka ulivyoondoka mara ya mwisho siku ya kikao hapa, mume wako alipatwa na matatizo.
Matatizo?
Ndio,
Matatizo gani tena mama?
matatizo makubwa. Ila kwa kifupi, tulivyotoka hospitali, daktari alishauri kuwa mgonjwa hahitaji stress, anahitaji kupumzika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe, mgonjwa yupo chumbani amepumzika.
Mama, mume wangu amepata matatizo na hamjaniambia.
Samehe kwa hilo mwanangu, ni kutokana tu na changamoto ambazo zilitokea hapa, yaani tukawa tumeshindwa kabisa hata kukuambia mwanangu. Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa mama, nimekuelewa, ila nilikuwa nakuomba jitahidi kwa hilo. Nahitaji kurudi kwenye familia. Nakuomba mamangu nisaidie, nampenda sana mume wangu. Mtoto pia anamkumbuka baba yake. Naweza kwenda kumuona pia?
Kwa leo haitawezekana kabisa kumuona kwa sababu amepata dawa sasa hivi amepumzika. Siku nyingine utakapokuja basi utaweza kumuona.
Sawa mama, nashukuru sana, ila nilikuwa nakuomba mamangu jitahidi kuzungumza naye. Nimewamisi sana, mtoto amewamisi pia. Ukweli tunateseka sana mamangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako mama.
Usijali kwa hilo, nitajaribu kuongea naye. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Nakutegemea mamangu.
Usijali mwanangu.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Najuta. Nimeyatambua makosa yangu, ndio maana nimekuja hapa leo kuomba msamaha. Naomba unisamehe mume wangu. Natamani hata unijibu au uzungumze chochote. Ukweli tumeyajua makosa yetu mume wangu, naomba unisamehe.
Najua unateseka sana, huenda mimi pia ndo sababu, lakini mume wangu, ninaomba unisamehe, nakiri sitorudia tena.
Ah, malaya mkubwa, kimekuleta nini hapa?
Wifi,
We tena ukome, mi sio wifi yako. Familia tunatonaje kwanza? Tunaweza kuingiza makaba kama nyie? We mwanamke nisikilize wewe. Umenielewa? Kama umetaka kumweka kakaangu katika hali hii kwa mambo yako ya kipumbavu, sasa nakuonya, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa. Aya, toka nje.
hapana wifi yangu, hapana, naomba unisikilize.
Toka nje.
Hapana wifi, wifi, naomba unisikilize, usinihukumu wifi yangu, naomba unisikilize.
Aya, naomba utoke nje. Toka nje.
Mama.
Lione kwanza. Nyo. Pole sana kaka.